Elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Habari mwalimu. Karibu kwenye kipindi cha kukuza umahiri katika shughuli za ufundishaji na ujifunzaji. Leo tutajifunza namna utakavyomwezesha mwanafunzi wako wa darasa la kwanza katika kujenga umahiri wa kuchora michoro ya irabu. Unapoingia darasani, hakikisha unaingia na tabasamu ili kumwezesha mwanafunzi kuwa na uchangamfu, kujenga urafiki na wewe na zaidi sana kuondoa hofu dhidi yako. Marhaba, mjambo wanafunzi wangu wazuri. Habari za nyumbani? Aya, wote tukae. Vizuri kabisa. Ni muhimu kuhusianisha umahiri uliopita na wa sasa ili kumpatia mwanafunzi utayari wa kujifunza. Unaweza kufanya hivyo kwa kumpatia mwanafunzi shughuli ndogo ili kujikumbusha kile alichojifunza kipindi kilichopita. Leo tunakwenda kuwa na darasa zuri sana. Mwambie mwenzako darasa zuri sana. Lakini kabla hatujaanza somo letu la leo, tunaenda kuimba ule wimbo wetu mzuri wa herufi za irabu. Sote tunaukumbuka? Ndio. Tunakumbuka wimbo wetu mzuri wa irabu? Ndio. Aha, hebu nimkaribishe Trinity atuongoze katika wimbo wetu mzuri wa irabu. Tusimame wote, tusimame. Aha, tusimame. Trinity karibu.
Hii ndio A.
A, A, ina P, A, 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 E. I ndio E, E, E. Iko kama kata, E, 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 I. I ndio I, I, I. Ina kofia kichwani, I, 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 O. I ndio O, O, O. Iko kama yai, O, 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 U. I ndio U, U, U. Iko kama kikombe, U, U, U. Vizuri sana. Tujipigie makofi. Yeah. Sasa tukae, tukae. Ni vyema kuwashirikisha wanafunzi shughuli watakayojifunza. Hii huwasaidia wanafunzi kuelewa kwa haraka wakati wakijifunza. Leo tutakwenda kujifunza kuchora herufi za irabu. Sawa sawa? Kuchora herufi za irabu. Sema nitachora herufi za irabu.
Nitachora herufi za irabu.
Nitachora herufi za irabu.
Nitachora herufi za irabu.
Vizuri sana. Jipigie makofi. Ni muhimu kuandaa zana itakayomwezesha kila mwanafunzi kushiriki katika shughuli za ujifunzaji. Sasa ninakuonesha namna tunaweza kutumia vibao vyetu. Leo tunachora herufi zote za irabu. Tumesema tuna irabu ngapi? Tuna irabu ngapi? Hebu tuanze kutaja ya kwanza. A, E, I, Sana. Sasa tunakwenda kugawa vibao vyetu na tutachora kwa pamoja. Usisimame, kila mmoja atapata vibao, kila mmoja. Ehe, gawa upande wako, gawa, kila mmoja anapata kibao kimoja. Kila mmoja ashike kibao chake. Ehe. Sasa tunachora katika vibao vyetu. Utaangalia ninavyochora kisha tutachora pamoja. Sawa sawa? Aha, wa kwanza kumaliza haraka tunampigia makofi. Tuanze. Tunaanza kuchora irabu A. Angalia ninavyochora. Angalia ninavyochora. Angalia ninavyochora. Aha, hebu kila mmoja achore irabu A. Chora irabu kubwa. Chora irabu A. Chora irabu A. Aha, chora irabu A. Aha. Vizuri. Vizuri sana. Aha. Mwalimu, wanafunzi wanapoendelea kufanya shughuli, hakikisha unapita kwa kila mmoja na kuwapa mrejesho. Ili mrejesho uwe fanisi, hakikisha unakuwa mahususi, wa kiungwana na pia wenye kujenga. Hebu tuisome wote tena. Iguse na kidole, sema hii ndiyo A. Hii ndiyo A. Sasa tuchore irabu A, E, I, O, U. Tuanze pamoja. A. Tuchore irabu A. Tuchore. Tuchore kwenye kibao. A, E, I, O, U. Vizuri sana, vizuri sana. Tumeshaandika A mpaka U. Haya, weka chaki yako mezani, tujipongeze kwa kazi nzuri. Tuanze, hongera. Mwalimu, ni muhimu kumpa mwanafunzi fursa ya kuonesha umahiri aliyoupata katika kujifunza kwa kumpatia mazoezi yanayomfikirisha. Unaweza kufanikisha shughuli yako kwa kumpa mchezo wa chora irabu. Sasa tunakwenda kucheza mchezo mmoja wa irabu. Tuseme mchezo wa irabu. Kila mmoja akae, kila mmoja akae. Ninataka mmoja aje atuongoze hapa kucheza mchezo wetu wa irabu. Nitamuita mmoja, atakuja, ataingiza mkono kwenye boksi, atachagua kadi itakayotoka, ataiangalia, ataisoma. Akishaisoma na sisi darasa zima tutasoma, sawa? Baada ya hapo tutaiandika kwenye kibao. Aha. Aha, Ibrahim, tusikilize wote na tuweke vibao vyetu tayari. Aha, ingiza mkono kwenye boksi. Aha, sote tutazame. Tusome kwa sauti, kila mmoja asikie. Tusome tena kwa sauti.
A. A.
Aha, wageuzie wenzio. Tusome wote kwa sauti. Vizuri sana. Sasa baada ya kusoma, tuchukue vibao vyetu na tuiandike hiyo irabu. Vizuri sana Ibrahim, vizuri sana. Tuandike hiyo A. Vizuri sana. Sasa tumejifunza irabu ngapi? Ya kwanza, Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Vizuri kabisa. Mwalimu, ni vyema kumpa fursa kila mwanafunzi aoneshe ubunifu wake kwa kuandika irabu mbalimbali zilizo kwenye jina lake, jina la mzazi au jina la mlezi. Tunacheza mchezo wetu mwingine wa irabu. Tuko tayari? Ndio. Haya, mchezo wetu huu tutaenda kucheza kupitia majina yetu. Kila mmoja anakumbuka majina yake. Haya, mimi mfano jina langu ni Mwalimu Jeni. Tutazame ninavyoandika jina langu. Jina langu ni Mwalimu Jeni. Ninataka mtu mmoja aje mbele aniambie anaona irabu ngapi, atatusomea hizo irabu na kuziandika. Clarissa, tuandikie. Aha, tutazame wote ubaoni, tutazame. Aha, tuna irabu E na tuna irabu E. Safi kabisa. Kwa hiyo jina langu lina irabu mbili, E na E. Sasa tutaandika majina yetu kwenye vibao. Tupo tayari? Ndio. Chukua kibao chako, andika jina lako. Aha, andika vizuri vizuri. Andika, ehe. Tukishaandika majina yetu, tunakwenda kuandika irabu zote zinazoonekana kwenye majina yetu. Sawa? Haya, tuanze chapchapu mchezo wetu mzuri wa majina, kutafuta irabu zilizo kwenye majina yetu. Andika chapchapu, chukua kibao chako, andika jina lako, niandikie na herufi zinazoonekana. Ninapita kuangalia. Aha. Jina lako, ehe, vizuri sana. Aha. Jina lako nioneshe na herufi za irabu zinazoonekana. Josefu, irabu gani? Kuna O, kuna E, si ndio? Safi sana. Ehe, huyu anaitwa Glory. Vizuri, kuna irabu O. Aha, napita kila mahali. Huyu anaitwa Yusra, ana A na U. Vizuri, weka hapo, napita kila mahali. Vizuri sana. Ehe. Safi kabisa. Kila mmoja ameona jina lake, ameona herufi za irabu zilizopo. Aha, Tariki amesema kuna A na E. Vizuri sana. Sasa nitamchagua yoyote kunitajia hizo herufi. Aha. Tuanze na Clarissa kwanza. Ehe, kwenye jina lako herufi gani za irabu zinaonekana? Kwa sauti.
A, I na A.
Ehe. Ehe. Safi kabisa. Ehe, Hajirat. Vizuri Clarissa, ukae. Hajirat, tuambie. Tumsikilize Hajirat. Simama utuambie kwenye jina lako kuna irabu zipi? Vizuri? Aha. Sasa tujipigie makofi kwa kuweza kubaini irabu. Makofi mengi kwetu. Ongera. Imara. Wa. Mwalimu, unapohitimisha shughuli za ujifunzaji na ufundishaji, ni muhimu kuwaongoza wanafunzi kuhusianisha walichojifunza na maisha yao ya kila siku. Wanafunzi wazuri. Na huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tutakapokwenda nyumbani, nitawataka mniandikie majina ya matunda mnayoyapenda, sawa? Mtakapoandika majina ya matunda hayo, mtaniandikia herufi za irabu zote zitakazojitokeza katika hayo majina, sawa sawa? Kufikia hapo niseme kwa heri na tutaonana kipindi kijacho. Kwa heri. Kwa heri. Mwalimu, sasa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ni matumaini yangu kuwa utaendelea kutumia mbinu fanisi za kufundishia wanafunzi wako. Asante kwa muda na usikivu wako.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze.